Harakati za Bongo.
Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru SportPesa. SportPesa ni mdhamini mkuu wa Simba Sports Club. Kwa kweli tumeshirikiana nao vizuri sana. Na kwenye hiyo mechi ambayo tutacheza kesho na Sevilla, naomba niwashukuru na niwapongeze sana. Kwenye historia haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi yetu kwamba timu ya La Liga imeshawahi kukanyaga hapa Tanzania na kucheza na timu ya Tanzania. Kwa hivyo hii ni mara ya kwanza, ni historia kwa ajili ya Tanzania, ni historia kwa ajili ya Simba. Kwa hivyo nawashukuru sana, ni gharama kubwa sana. Lazima tujue kwamba kuanza kutafuta timu ya Premier League kuja kuwaleta hapa, gharama inaenda kwenye mabilioni ya pesa. Na najua SportPesa wametumia pesa nyingi sana kuweza kuwaleta timu ya Sevilla. Kwa hivyo na sisi kama Simba, naomba sana, na sisi tumejipanga. Wachezaji nimepata habari tayari wameshatua uwanja wa ndege wa Dar es Salaam. Tuko tayari kucheza na Sevilla kama Simba. Naomba sana kwa heshima kubwa na taadhima, wapenzi washabiki wajitokeze kwa wingi sana kesho. Naomba tujaze uwanja kama tunavyojaza tukicheza kwenye hizi Champions League za Afrika. Tujaze uwanja, tuje tuishangilie Simba, na Mungu akitujalia inshallah tutatengeneza historia nyingine, labda tutaweza kumfunga Sevilla. Kwa hivyo niwashukuru sana SportPesa, lakini pia ni waombe washabiki wa Simba, mimi nitakuwepo uwanjani Mungu akinijalia, tujitokeze kwa wingi kushangilia timu yetu ya Simba, yani tusherekee, yani ukiona Mungu ametupangia vizuri sana. Mwaka huu tumekuwa na msimu mzuri, tumefanya vizuri kwenye Champions League, tumefanya vizuri kwenye ligi, tume retain back to back ubingwa wetu, lakini sasa historia kubwa tunacheza na Sevilla. Kwa hivyo sasa tujitokeze kwa wingi, tushangilie timu na tufurahi kwa mafanikio yetu. Kwenye ishu ya mwisho ni ishu ya usajili. Simba Sports Club iko makini sana. Leo tutapata ripoti ya kocha kwamba wachezaji ambao tunataka tuwa retain, yani wachezaji wa Tanzania ambao tutawa retain, na Simba itafanya juu chini kuwa retain hao wachezaji. Lakini pia kati ya wachezaji 10 ambao ni wageni, pia kutakuwa na recommendation mpaka leo usiku tutajua kwamba wachezaji gani kwamba kocha atataka aendelee nao na wengine ambao anataka kuwaacha. Simba itakuwa kwenye soko kushindana na Al Ahly, Zamalek, TP Mazembe, kushindana kuweza kupata talent kubwa na nzuri kwenye bara la Afrika. Kwa hivyo kwamba tuko tayari ku retain wachezaji wetu ambao watakuwa recommended kucheza Simba Sports Club, tutawa retain, lakini pia kutakuwa na wachezaji ambao tutapeleka kwenye mkopo, lakini pia kuna wachezaji wa wageni ambao tutafanya juu chini kuweza kuwanunua na kuwaleta Simba Sports Club. Kwa haya mafupi nasema nawashukuruni sana, Mungu awajalie na nawaombea. Huu ni mwezi wa Ramadhan, Mungu atutangulie.
Harakati za Bongo.